Mkurugenzi mtendaji wa DAWASA na management yote, kamati ya ulinzi na usalama, naye mkuu wa wilaya ya Kigamboni na waandishi wa habari, leo tumekuja hapa kwenye chanzo cha Ruvu Chini ambacho ni chanzo kikubwa cha maji kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Na kama mnavyokumbuka, wiki mbili tatu zilizopita tulikuwa huku kuja kushuhudia upungufu wa maji katika chanzo cha Ruvu Juu na Ruvu Chini, na hii ni kutokana na ukame, na mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ukipita katika matatizo ya upungufu wa maji na kupelekea mgao wa maji, na yote hii ilisababishwa na ukame, kwa sababu tulivyokuja huku maji yalikauka kabisa, lakini tulichukua hatua moja ni kuhakikisha kwamba tunawatoa watu wote waliopo katika vyanzo vya maji, ambao chanzo cha maji kinaanzia katika milima ya Uluguru katika mkoa wa Morogoro na Pwani. Kazi hiyo imefanyika vizuri, lakini hiyo haitoshi. Mamlaka ya maji DAWASA walichukua hatua ya kufufua visima 20 katika mkoa wa Dar es Salaam na kufanya visima 162 katika ile hali ya ukame ilisaidia angalau kupunguza ukali wa mgao wa maji, lakini pia jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wa fedha za bilioni 24 kwa mradi wa visima kule Kigamboni ambapo tuliweza kupata maji lita milioni 70. Kwa hiyo tumepita katika kipindi kigumu, na niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamekuwa wavumilivu katika kipindi hicho, wakati serikali ikifanya jitihada za kila aina kuona kwamba hali inarejea. Ninao furaha leo tumefika hapa kukagua chanzo cha maji. Maji yamerejea katika hali ya kawaida na zaidi, na kama mnavyojua kwamba vyanzo vikubwa vya maji ni Ruvu Juu ambao wanachangia lita milioni 196 na hapa tulipo inachangia maji lita milioni 270 na kufanya lita milioni 466. Na sasa tunao maji ya kutosha, na hata hivyo visima 162 vinachangia maji lita milioni 33.9. Kwa hiyo kwa sasa tuna maji ya kutosha katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Niwapongeze DAWASA kwa jitihada mbalimbali na hasa kipindi hichi ambacho kilikuwa kigumu sana katika uongozi, lakini nishukuru Mheshimiwa Rais amesimama na sisi kutuelekeza kuhakikisha kwamba tunafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba wananchi yale maji yanayotakiwa kuwepo wayapate, na sasa tuna maji ya kutosha. Wito wangu ni kwamba leo mvua zimeanza kunyesha, mifugo kule mkoa wa Morogoro, kamati za ulinzi na usalama imefanya kazi kubwa sana, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Pwani. Kwa hiyo niwatake wananchi wa maeneo haya yote tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tuendelee kutunza vyanzo vya maji ambavyo mabadiliko ya tabia nchi haya yatatupelekea kujirudia katika matatizo. Kuna mambo ambayo yanafanywa na binadamu ambayo yanakuja kuathiri upatikanaji wa maji na hasa uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo nitamke rasmi kwamba mgao wa maji Dar es Salaam sasa hamna. Mgao wa maji Dar es Salaam sasa hamna, na nielekeze DAWASA tujielekeze kwenye miradi ambayo sasa hasa pembezoni na miradi mikubwa, kwa mfano ya Mabwepande, Wazo, Mivumoni, Tegeta kule Goba na maeneo mengine yote Makongo, kuona kwamba mradi ile sasa ambayo ilikuwa inakosa maji kwa sababu ya ukame sasa wapate maji. Na kuna tofauti kubwa ya upatikanaji wa maji, miundombinu kwa 90% na uhaba wa maji. Hicho watu pia walikuwa wanakosea kwamba kwa kazi waliofanya DAWASA ni dhahiri kwamba upatikanaji wa maji kama kina cha maji Na vyanzo viko sahihi ni asilimia zaidi ya 90, lakini inapotokea ukame kama ilivyotokea, kwa vyote vile, katika akili ya binadamu hahitaji elimu kubwa, kutakuwa na ukame. Ukame umesababisha, kwa hiyo maji hayatopatikana hata kama miundombinu ya maji iko kwa asilimia 90. Kwa hiyo kwa sasa lazima sasa tukatoe huduma kwa wananchi, kwa sababu tumeona maji yamerejea katika hali ya kawaida. Mwisho, na hili naliweka mwisho, kushukuru Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 300, mia ngapi ile ya
329.
300, bilioni 329.
29.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tunakwenda kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana inapotokea mvua zimechelewa, bwawa la Kidunda litasaidia kuhifadhi maji, ambapo wakati wa ukame maji yatafunguliwa na tutaendelea kupata maji katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizo, na katika hili niseme sisi tutaendelea kushukuru, ndio utamaduni wetu. Kwa hiyo hizo kelele kelele hizo za kina Dr. Bashiru, mimi nasema ni kilanga. Sisi tuko site, akate simu, tunaendelea na kazi, tupo site, tutaendelea kushukuru. Huo ndio utamaduni wetu. Mradi mkubwa huo wa Kidunda, kuna mradi ambao Ijumaa anaenda kukagua huo, ambako maji yalikuwa shida Goba, Wazo, Mivumoni, Tegeta huko paka Bunju, Mabwepande. Ni mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameusimamia. Huo ni utamaduni wetu wa kushukuru. Kwa mtu asiyetaka kushukuru, kama yeye ana nyongo yake ya chuki, ale ndimu ili kuondoa hiyo nyongo. Sisi tuko site, tutaendelea kushukuru na ndio utamaduni wetu. Ndio maana kuna maneno hata Kiingereza thank you. Kwa maana yake ni kushukuru. Kwa hiyo mtu asiyetaka kama ana nyongo yake ale malimao na nyongo, na nani na ndimu, hiyo nyongo yake itashuka. Sisi tuko site, tutaendelea kufanya kazi na kutangaza mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo DAWASA mjiandae, Ijumaa nije nikague mradi, na ninaomba na nitamwomba Mheshimiwa Rais, maeneo yale yamepata shida kwa muda mrefu, mradi ule kwa heshima yake lazima uzinduliwe naye mwenyewe, kwa sababu ni mradi mkubwa na unaenda kutatua matatizo ya wananchi. Kwa hiyo DAWASA, nendeni site, watu wapate maji muda wote, na ile miradi iliyoko pembezoni, na hasa huu mradi mkubwa huo tutampa Mheshimiwa Rais aje auzindue kwa heshima kubwa, na mimi nitakuja kuukagua siku ya Ijumaa. Nawashukuru.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Comrade, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nawashukuru sana. Sio rahisi sana kueleza namna tulivyopita. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana, maana wateja wote ni wa kwetu, kwa hiyo lazima tuhakikishe wanapata maji. Kwa hiyo kama hapati maji anatafuta majibu, na sisi bahati mbaya majibu hayakuwa mepesi. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana, kama wiki 3 hivi zilikuwa nzito sana. Tunakushukuru sana. Pia tunashukuru viongozi wa dini. Kilichofanyika hapo ni muujiza. Mvua zimerejea kwa muda mfupi na maji yamejaa mtoni, ingawa maeneo mengine bado kuna experience ukame. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wa dini wametuongoza vizuri, na viongozi wetu hamkutuacha, na ndio maana tumevuka kipindi hiki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa maelekezo uliotoa Kigamboni kwamba ule mradi ukamilike, naomba niseme kwamba mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani sasa hivi una maji zaidi ya mahitaji yake, sababu ukichukua Ruvu chini, Ruvu juu, Wami na Mtoni na visima vinatoa maji lita milioni 520. Ukijumlisha na Kigamboni milioni 70 tunalita milioni 590. Mahitaji ya Dar es Salaam lita milioni 544. Kwa hiyo Dar es Salaam sasa ina maji mengi kuzidi mahitaji yake. Changamoto iko wapi? Sasa changamoto iliyopo ni miundombinu, mtandao. Tunakushukuru umeridhia. Siku ya Ijumaa utakagua ule mradi mkubwa wa bilioni 65 kwa maana ya mkandarasi na bilioni 5 kwa maana ya mshauri, kwa kama bilioni 70. Sasa ule mradi umekava kuanzia Bagamoyo, Kibaha vijijini, Kinondoni mpaka kule Ubungo. Kwa hiyo mradi umekamilika, na naomba nikuombe Kama utaridhia, tumuombe Mheshimiwa Rais aje auzindue kabla ya mwisho wa mwaka, ili kwamba sasa na wananchi wa kipande hiki na wenyewe tuwe tumedeclare changamoto imekwisha kama alivyofanya juzi kule Kigamboni. Otherwise kwa maana ya miradi uliyoelekeza, umeelekea mradi wa mshikamano. Naomba nitoe taarifa na mbele ya bosi wangu yupo amefika sasa hivi, DC wa Ubungo, tunafika mwisho leo. Jana usiku umemaliza kumwaga slabu ya juu, tunakamilisha mipango ya pampu ili tufunge pampu. Kwa hiyo wakati unakagua kesho kutwa huu mkubwa, pia tutakupisha kwenye mradi wa mshikamano. Hii inaonyesha uende kama package moja. Maeneo mengine ambayo tabaki ni maeneo ya kule Kitunda ambayo ina mradi wake, lakini kwa sehemu kubwa kazi kubwa imefanyika na inakamilika. Kwa hiyo tushukuru serikali kwamba sasa kwa mara ya kwanza katika historia Dar es Salaam na Pwani na maji mengi kuzidi mahitaji yake. Sasa changamoto ambayo sisi kama mamlaka tunachukua ni kupambana kuhakikisha kwamba mtandao unakamilika na watu wengi wanapata maji. Otherwise nawashukuru sana waandishi wa habari. Tupige piga kidogo, mlikuwa na sisi. Kwa hiyo nawashukuru sana.